Mheshimiwa Spika, serikali inatambua kazi kubwa inayofanywa na waheshimiwa madiwani katika kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, kutokana na halmashauri kuwa na uwezo mdogo wa mapato ya ndani ya kulipa posho za waheshimiwa madiwani, serikali katika mwaka wa fedha 2021/2022 ilianza kulipa posho kwa waheshimiwa madiwani katika halmashauri 168 kati ya halmashauri 184 zilizopo. Katika kipindi cha mwaka 2021/2022 hadi 2023/2024, jumla ya shilingi bilioni 63.9 zimetolewa na serikali kwa ajili ya kulipa posho za madiwani. Mheshimiwa Spika, posho za waheshimiwa madiwani bado hazikidhi mahitaji kutokana na halmashauri nyingi kutokuwa na uwezo wa kulipa kupitia mapato ya ndani. Aidha, serikali imeendelea kubuni vyanzo vya mapato ya ndani ya halmashauri ili hatimaye posho za waheshimiwa madiwani na wenyeviti wa vijiji na mitaa zilipwe kwa ufanisi zaidi.
Mheshimiwa Boniface Mwita Getere, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kusema kweli madiwani wetu hao wanafanya kazi kubwa sana katika nchi yetu. Na sisi wabunge tumekuwa mbele mno kuwatetea madiwani kupata haki zao zile za posho. Kwa sababu halmashauri nyingi zina mapato na halmashauri nyingine hazina mapato. Naiomba serikali ifanye uchambuzi wa kutosha kwa zile halmashauri ambazo hazina mapato ya kutosha kwa mwaka huu wa fedha 2025 waweze kupata madiwani wale ambao waongezee kipato kile ambacho kutoka 350,000 kuwa hata 500,000. Kwa sababu madiwani wenyewe hao ukiongeza ni 150,000 tu. Naiomba serikali kwa bajeti hii iweze kuleta bajeti ya madiwani ambao hawana uwezo kwa halmashauri ambazo hazina uwezo. Swali la pili, kwa kuwa tuna sheria namba 8, namba 7, utaratibu wa mwongozo kwa serikali za vijiji ya jimbo la Bunda, vijiji vyake vingi na vitongoji vingi havipati mapato yao. Naomba kwa maeneo ambayo kuna mapato ya serikali kwenye minada na kwenye masoko na kwenye mitela, ile sheria ya 20% ya kurudisha 20% kwenye vijiji irudishwe kwenye mpango wake wa kila siku ambao ulikuwa unapangwa na serikali. Kwa sababu sasa hivi hairudishwi kabisa, lakini kuna minada na kuna masoko na kuna maeneo ambayo yanatoa ushuru kwenye maeneo hayo. Naiomba serikali ifikirie jambo hilo kwa upana zaidi.
Nikawa najiuliza bado tuko kwenye kipindi cha maswali au ni jambo lingine? Mheshimiwa Naibu Waziri, mbunge ameleta maombi. Yapokee maombi yake.
Mheshimiwa Spika, naomba nipokee maoni mazuri sana ya Mheshimiwa Getere na sisi kama serikali tutayachakata na kuweka kwenye mipango kwa ajili ya utekelezaji.
Mheshimiwa.